Ujambo na karibu kwenye kurasa za magazeti leo Juni 23, 2022, mtazamaji wetu wa Mandai Online TV, ili tuweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vinapatikana kwenye magazeti ya leo. Jina langu naitwa Billy Daima na hii ni Mandai Online TV. Nianze kulisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa CCM yafungua milango mchakato katiba mpya, yaiomba serikali kuangalia namna bora ya kufufua na kukwamua mchakato wa katiba mpya kwa maslahi mapana ya taifa. Ukurasa wa 6 utapata habari hiyo kwa undani zaidi, lakini ipo habari pia inasema wamekwama aise. Mahakama Kuu imetupilia mbali maombi ya wabunge 19 akiwemo Halima Mdee, na sasa hatima ya ubunge wao inabaki kwa spika wa bunge Tulia Ackson. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini wapewa siku 60 kutapika shilingi bilioni 10. Ni wakina nani hao? Katika gazeti hili ukurasa ule wa 3 utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Mbunge wa Ngorongoro atema nyongo bungeni, serikali kuja na sheria. Katika gazeti hili ukinunua utafahamu habari hizo. Na nikiliacha nalisoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandikwa kilichowaangusha kina Mdee kotini, ukurasa ni ule wa 2 utakifahamu. Lakini mbunge aendeleza moto wa kikokotoo aliyowasha Bulaya. Katika gazeti hili utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini utata waibuliwa bungeni, zabuni ujenzi wa SGR. Katika gazeti hili utafahamu habari hiyo, ukurasa ni ule wa 3. Ipo habari inapatikana tena ukurasa wa 3 inasema msako wahamiaji haramu Loliondo. Lakini watu 4 walivyofariki ajali ya treni, ukurasa ni ule wa 3 utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Ipo habari pia inasema CCM katiba mpya ni muhimu kwa sasa, ukurasa ni ule wa 7 wa gazeti hili utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Nikiliacha nalisoma gazeti la Uhuru ukweli daima, leo limeandikwa CCM yatoa mwelekeo kuhusu katiba mpya, yasisitiza kufufua na kukamilisha mchakato ulioanza, ya muunga mkono Rais Samia kuimarisha demokrasia nchini. Ukurasa wa 3 utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini UN yaridhishwa, habari hiyo utaipata ukurasa ni ule wa 3. Imeridhishwa na nini? Bunge mamlaka ya rais yaheshimiwe. Ukurasa wa 4 utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini Ahmed Rashidi aikubali bajeti mwaka 2022-23. Watatu wafariki katika ajali ya treni Tabora. Ukurasa ni ule wa 3 wa gazeti hili utafahamu habari hiyo. Lakini mabalozi wastaafu wakoshwa ukuaji wa demokrasia nchini. Ukurasa ule wa 4 utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Serikali kupeleka walimu Msomera. Katika gazeti hili ukurasa wa 6 habari hiyo inayo imeandikwa. Nikiliacha gazeti la Uhuru ukweli daima, nimalize kusoma kurasa za magazeti kwa kulisoma gazeti la Jamvi la Habari, ambapo ukurasa wake wa mbele leo limeandikwa Ngorongoro, dunia ya ipongeza hatua za serikali, ya stajabu uzuri wa eneo la nyumba za Msomera wanaohamishwa wananchi wa Ngorongoro, yaridhishwa na ushirikishwaji katika zoezi hilo la uzingatiaji wa haki za binadamu, yaiona Tanzania ni nchi inayojali maisha ya wananchi wa sasa na kizazi cha baadaye. Familia 24 nyingine kuhamia Msomera awamu ya pili leo, wengine waomba kuhamia maeneo mengine. Katika gazeti hili habari hiyo utaifahamu ukurasa ni ule wa 2. Lakini operesheni kusaka wahamiaji haramu Loliondo kuanza, ukurasa wa 3. Katika gazeti hili utafahamu habari hiyo. Wanne wafariki ajali ya treni Tabora. Katika gazeti hili habari hiyo nayo pia utaifahamu kwa kina. Kina Mdee wabwagwa.